Wazazi tuwasimamie vijana wetu waweze kusoma. Tulisema kwenye maelezo yetu wakati ule tukipita kuomba ridhaa, moja kati ya mkakati wetu kwenye jimbo hili la Kiwani ni kuhakikisha tunaimarisha tahfidhi al-Qur'ani ndani ya jimbo la Kiwani. Takbir. Lakini tukasema kabla ya kwenda kwenye hatua hiyo, lazima mazingira ya madrasa tuyaweke vizuri. Lile eneo tulilokuwa nalo hapa leo naliona kwenye macho yangu, lile banda lilokuwa hapa kwa kweli halikuwa na mazingira mazuri. Lakini leo vijana wetu alhamdulillah, alhamdulillah, na wazazi tumefurahi kwa sababu madrasa yetu sasa ina mazingira mazuri. Hii tutaitumia kwa shughuli zetu za kidini, lakini na shughuli zetu za kijamii. Tutaweza kupata eneo zuri la kutumia kwenye eneo hili. Sasa niwaombe wazazi tuwasimamie vijana wetu katika kuhifadhi na kukiendeleza kitabu chetu hichi, kuhakikisha kwamba Qur'ani inasomwa vizuri, lakini inahifadhiwa kwa mujibu wa utaratibu na miongozo yake ilivyo. Madrasa hii leo sote tunafurahi, ni mpya, imependeza, si ndivyo? Lazima tuitunze miundombinu hii. Tuna vyoo kule vizuri kabisa, tusije tukapita hapa tunakwenda kule vyooni hakwendeki. Lazima kamati muweke utaratibu wa kusimamia usafi, lakini na matunzo ya hii madrasa. Naamini Kiwani mtajipanga vizuri kuhakikisha madrasa hii hata tukipita baada ya mwaka basi inaendelea kupendeza hivi hivi na inaendelea kutoa taswira nzuri kwa dini yetu, lakini na kwa kitabu chetu kitukufu cha Qur'an. Si ndivyo wana Kiwani? Kwa hiyo mkiitunza hii, maana yake tutakuwa tumeendeleza katika kuimarisha mustakabali mwema wa kuitunza dini yetu na kuiendeleza, kuhakikisha vijana wetu wanapata elimu stahiki ya dini yetu bila ya matatizo yoyote. Ndugu zangu, unajua hapa madrasa leo kuna alhamdulillah umeme uko hapa, mafeni yapo na vitu vingine vipo, ndivyo eh? Kwa hiyo hapa sasa najua wanakamati sasa watapambana kuhakikisha kuna siku tambua leo hapa hakuna umeme, au sivyo? Umeme hakuna, ushamaliza, si ndivyo? Nami nataka kubeba dhamana hapa kwenye madrasa hizi mbili tulizozianza. Kwanza, kipindi cha miezi 6 umeme nitalipa mimi. Kwa hiyo wale ambao sheha mtaniambia tu tutaweka, alafu tutajua kwa mwezi unatumika kiasi gani. Msisubiri ukamaliza, mnikumbushe ili umeme tuweze kulipa kila wakati. Lakini hii pia na kwa madrasa ile Madrasatul Hidayah pale sikuwahi kulisema hili, lakini na kule miezi 6 vile vile nitalipa mimi, ili kuwapa nafasi wananchi wazee hapa wajipange vizuri. Nadhani kipindi cha miezi 6 mtakuwa mmeshajipanga vizuri, kwa sababu tuna madrasa nyingi. Tusema tuna madrasa 90. Sasa hivi tumeanza madrasa 4 hapa, 2, yani wadi hii 2 na wadi ya Mwambe 2 zinaendelea nazo. Tukimaliza hapo tutaendelea na madrasa nyingine. Tutashika hizo madrasa mpaka tumalize zote 90. Nyingine si za kujenga, nyingine zinahitaji marekebisho madogo tu. Tutaangalia tu namna ya kwenda. Mwenyezi Mungu atatupa nguvu, na kwa sababu nia tunayo, Mwenyezi Mungu atatupa uwezo.